Namshukuru Mungu kwa mara nyingine tena na kukaribisha mpenzi na mpendwa mtazamaji wa Haradali TV. Karibu sana kwenye kipindi chako pendwa cha Ukweli Utakuweka Huru. Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa ajili ya watazamaji wote, wafuatiliaji wa vipindi hivi. Naomba wape afya njema ya mwili na ya roho, wasikilize, wawaizike, waelimike na wayatendee kazi wanayoyasikia. Naomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Leo ni siku nyingine tena na kukaribisha katika kuendeleza mjadala, elimu, hoja, maswali na majibu. Leo tunaangalia kanisa limetoka wapi, lipo wapi, linaenda wapi. Historia fupi na ndogo ya kanisa mpaka hapa tulipo. Kwa kifupi, neno kanisa si la Kiswahili. Asili yake ni Kigiriki, Kiyunani. Ndiko kwenye asili ya neno kanisa. Wanasema eklesia. Kwa Kiswahili kanisa lina maana mbalimbali. Ya kwanza ambayo inajulikana na watu wengi, kanisa ni jengo ambalo Wakristo wanafanyia ibada. Hii ndio tafsiri maarufu inayojulikana na watu wengi. Lakini mimi hii siwezi kuifanya ya kwanza. Tafsiri ya kwanza ya kanisa, kanisa ni jamii, kundi au watu wanaomwamini na kumfuata Yesu Kristo, wanaoamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa, akafufuka, akapaa mbinguni, atakuja tena kwa hukumu walio hai na wafu. Wale watu ambao wanaamini hayo, jamii, kikundi au watu wanaoamini hayo, hao ndio kanisa. Hiyo tafsiri ya kwanza. Kanisa ni watu, jamii au kikundi cha watu ambao wanamwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndio maana utasikia mifano nitatoa hapo mbele. Maana ya pili ya kanisa ni mwili wa Kristo. Yesu mwenyewe ni kanisa. Yesu mwenyewe ni kanisa. Maana ya tatu ya kanisa ni watu walioteuliwa kuurisi, kuona, kuingia katika ufalme wa Mungu, wateule. Ndio maana katika baadhi ya makanisa tunaimba wimbo fulani, wateule wa Bwana, karibuni mezani pake, Bwana awaalika enyi wenye moyo safi. Kwa kanisa ni watu walioteuliwa kuingia mbinguni. Tafsiri ya mwisho ya kanisa ni jengo ambalo Wakristo wanafanyia ibada. Jengo lolote ambalo Wakristo wanafanyia ibada inaitwa kanisa. Mahala popote ambapo Wakristo wanafanyia ibada panaitwa kanisa. Kwa mfano, mnaabudu chini ya mti, mnasali chini ya mti. Kutoka nyumbani hausemi naenda chini ya mti, utasema naenda kanisani. Kwa kuwa pale mnapoabudu panaitwa kanisa, kwa kuwa nyinyi mnaabudu pale. Mkiwa mnaabudu kwenye godauni, utasema naenda kanisani, lakini mnakutana kwenye godauni fulani mnasali. Hii haizuii nyie kupata baraka za Mungu. Kwa tafsiri ya mwisho ndio imebeba na inaeleweka na watu wengi zaidi. Nitoe mfano wa tafsiri ya kwanza ya kanisa ni jamii au ni watu wanaoamini Yesu. Utasikia mifano, Kanisa Katoliki limejenga shule, Kanisa la Anglikana limejenga zahanati, Kanisa la KKKT limefanya matendo ya huruma. Je, unafikiri ni yale majengo ndio yameenda kujenga shule? Nadhani yale majengo ndio yamejenga zahanati. Kanisa ni sisi, kanisa ni watu wale ambao wanamwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa Kanisa limetoka wapi na limeanza lini? Mwanzo rasmi wa kanisa ni siku ile ya Pentekoste. Pentekoste kama tunavyosoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Hata ilipotimu siku ya Pentekoste, walikuwako wote wa mahali pamoja. Kaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukaenda kasi, ukaijaza nyumba ile waliomo wote, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha, lugha ambayo wakiongea mitume haitakiwi tafsiri. Mpogoro alisikia Kipogoro moja kwa moja. Palikuwa na Mngoni pale, kama alikuwepo alisikia kwa Kingoni moja kwa moja. Watu wakashangaa. Waliposhangaa hawa watu, kuna maswali walimuuliza Petro, lakini watu walioshangaa walitoka nchi mbalimbali. Hebu tuone Matendo hii ya Mitume sura hii ya 2 aya ya 7. Wakashangaa wote wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Wanaanza kutajwa watu waliokuwepo siku ya Pentekoste, Waparsi, Wamedi, Waelami, nao wakawa Mesopotamia, Uyahudi, Kapadokia, Ponto, Asia, Frigia, Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu. Baada ya kuona haya, wakamuuliza Petro, sasa tufanye nini? Matendo 2:37. Petro anawajibu anawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lile wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Siku ya Pentekoste walibatizwa watu 3,000 kutoka nchi mbalimbali duniani, ikiwemo Misri, ikiwemo Libya, Irani huko Uarabuni. Je, nini kimetokea leo Misri, huko Irani, huko Yemeni, Uarabuni, huko Uturuki? Hakuna tena Ukristo wenye nguvu, wakati kulikuwa na Wakristo tangu siku ya Pentekoste. Kwenye kitabu cha Ufunuo yametajwa makanisa 7. Makanisa hayo yote 7 yalikuwa katika nchi ya Uturuki ya leo. Nianukuu baadhi ya makanisa ambayo yametajwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa mfano, kwa malaika wa kanisa lililopo Efeso, malaika wa kanisa lililoko Pergamo, malaika wa kanisa lililoko Smirna, kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia, Kapadokia na kadhalika na kadhalika. Leo kanisa linatikiswa, wanaibuka watu wanatoa mafundisho potofu ya kanisa. Wakristo tumelala.
Tukumbuke historia. Siku ya Pentekoste, siku ya 50 tu baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kufa, kufufuka na kupaa mbinguni, watu walibatizwa 3,000. Tayari kulikuwa na Wakristo Libya, Uarabuni na nchi mbalimbali ikiwemo Uturuki ya leo. Mpaka kufikia mwaka wa 610 baada ya Kristo, hizo nchi zote zilikuwa na Wakristo. Narudia tena hapa: Irani, Yemen, Misri, Saudia, sijui huko Kuwait, Ulaya yote, Afrika, Misri imetajwa, hadi kufikia mwaka wa 610 baada ya Kristo, hayo maeneo yote yalikuwa na Wakristo. Leo Wakristo wapo unawahesabu kwa tochi, na kuna maeneo hakuna Wakristo kabisa. Kuna maeneo akionekana Mkristo leo wanasema ni kipusa, yaani maisha yake yanakuwa hatarini. Leo kuna maeneo ukienda ni kosa la jinai ukikutwa na Biblia. Kushika Biblia tu ni kosa la jinai. Lakini hayo maeneo yote yalikuwa na Ukristo na Wakristo mpaka kufikia mwaka 610 baada ya Kristo. Nini kilitokea maeneo hayo leo hayana Ukristo, hayana Wakristo? Na kama wapo ni wale ambao hawana uhuru wa imani, hawana uhuru wa kuabudu. Tafakari, chukua hatua. Kanisa limetoka wapi? Lipo wapi? Linaenda wapi? Kwa hiyo jukumu la kutetea imani, kulinda imani, kueneza imani ni la kwetu wote. Rudi katika historia. Libya imetajwa hapa, Misri imetajwa hapa, Uarabuni kumetajwa hapa. Kulikuwa na Wakristo tangu siku ya Pentekoste, siku ya 50 tu, tangu siku ya kwanza kanisa linaanza, kuna watu walibatizwa kutoka Uarabuni, kutoka Misri, kutoka Libya, wakarudi na kwenda kueneza imani huko, na kulikuwa na Wakristo huko mpaka kufikia mwaka wa 610. Kuanzia mwaka huo nini kilitokea mpaka leo maeneo hayo hayana Ukristo tena, hayana Wakristo tena? Kama waliweza kufuta Ukristo maeneo ambayo mitume wa Yesu walifika. Misri, Yesu alifika Misri, Musa amezaliwa Misri. Kulikuwa na Ukristo na Wakristo Misri tangu siku ya Pentekoste. Leo Misri ina Wakristo wangapi? Wanafika 20%? Kwa nini hawafiki 20%? Nini kilitokea? Usikose sehemu ya pili ya mada hii, kanisa limetoka wapi, liko wapi, linaenda wapi? Endelea kufuatilia Haradali TV, kipindi chako Ukweli Utakuweka Huru. Naitwa Damian Moses Ndimbo. Mungu akubariki.